Haleluya! Mtu wa Mungu uliye popote ulimwenguni na ambaye umepata neema tena siku ya leo. Naam, hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, kwamba itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Na hii ndio maana ya neno Maranatha. Baba yangu alikuwa anasema ya kwamba acha inyeshe tuone panapovuja, acha inyeshe tuone panapovuja. So today nataka niongee kitu kidogo tu ya kwamba wote wenye mamlaka na yoyote, mtu yoyote wewe unasali Pentecost, TAG, EAGT, Pentecost, Free Pentecost na Free Church yoyote na mission yoyote na Church of God yoyote ambayo unasali na mchungaji, askofu, mwangalizi wa kanisa lolote ambaye unafurahia madhila na madhara na ubaya ambao unatukuta, tunaamini ya kwamba yuko Mungu ambaye atakuja kututetea. Tunamwamini sana kwamba yuko Mungu ambaye atakuja kututetea na kututoa hapa, na huyo Mungu atahukumu kati yetu na nyie ya kwamba nani alikuwa ni mwovu, nani alikuwa na mabaya, kwa sababu maandiko katika kitabu cha Warumi 2 na ule mstari wa 9 anasema ya kwamba dhiki na shida ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, lakini utukufu, heshima na amani ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa hiyo tunaamini, kwa sababu kuna andiko fulani nilikuwa nataka niliangalia hapa kwa haraka, lakini sababu nilikuwa sijaliandaa, kwa hiyo sitaanza kulitafuta. Lakini tunaamini ya kwamba yuko Mungu ambaye atakuja kulipiza kisasi juu ya mabaya yote ambayo mtu yoyote ambaye amehusika kuyafanya haya, wakina Hakimu Ntumu, wakili wa serikali Dominic Mushi, wakina Alasio Mbeya Andrew Kantimbo na watu wote RPC na watu wengine wote ambao wanahusika, wakina Tulia Ackson Mwansasu mbunge na spika wa bunge la Tanzania nani Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Tunaamini ya kwamba yuko Mungu ambaye atakuja alipiza kisasi, sababu Tulia sisi tulimfuata, tulimwambia, tuliongea naye na mchungaji alimfuata zaidi ya mara moja, alifika ofisini kwake kumweleza juu ya hii hali ambayo inaendelea kabla mchungaji hajafungwa, lakini naye alinyamaza na hata leo hajaongea, na Rais Samia naye amenyamaza, waziri mkuu amenyamaza, makamu wa rais naye Isdor Filipo Mpango naye pia amenyamaza. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba sisi hatuna mahakama, hatuna polisi vilivyo upande wetu, lakini tunajua jambo moja ya kwamba yuko Mungu ambaye huwa anasimama na watu wa Mungu. Acha nisome maandiko haya. Kile kitabu cha Isaya 35. Sisi ni wale ambao tunafarijiwa na neno la Mungu tu, kwa sababu hatuna ndugu walio upande wetu, hatuna marafiki walio upande wetu. Wachache sana ambao wajitokeza na kusimama upande wetu, lakini nao wanakuwa wanatishiwa wanapokutana na wakuu wa dini wengine kwamba wewe unasimama na huyo, unasimama upande mmoja na huyo, lakini tunaamini kwamba yuko Mungu ambaye atakuja, atasimama upande wetu, naye ataileta ile asubuhi, na kila yoyote uliohusika, basi ghadhabu ya Mungu tu itapita kwenye nyumba zenu, itapita vifo, magonjwa, madhara na madhila yatatembea kwenye matumbo yenu, kwenye vichwa vyenu, kwenye miili yenu humo. Magonjwa yatatembea kwenye miili ya watoto zenu, kwenye miili ya wake zenu, wengine watoto zenu watakufa, vitu na vitu vyenu vingine vyote vitapata hasara na vingine vitapotea na kutoeshwa na kufa na kupoteza uhai. Sababu ni Mungu ambaye aliwatoa wana wa Israeli. Japokuwa kuonekana kuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akaja kuwatoa kwenye mikono ya Farao, lakini Mungu aliyesikia kilio cha watu walikuwa wanalia kwa sababu hawakuwa na hatia, aliingilia kati na akawatia adabu wote ambao walikuwa wanaunga mkono kwa namna moja au nyingine, walikuwa wanapata manufaa ya wale wana wa Mungu kuwa watumwa wao. Yuko Mungu ambaye hutulipia kisasi. Sisi ni wale ambao tunafarijiwa na yeye, tunafarijiwa na maombi ambayo tunaomba, tunafarijiwa na nyimbo ambayo aliziimba mchungaji wetu, tunafarijiwa na neno la Mungu, tunafarijiwa na ule ushuhuda ya kwamba sisi tulikuwa tunajichua, tulikuwa ni watu ambao wakati wote na masaa yote tunawaza kwa habari ya wanawake, lakini sisi leo hii hatuwazi kwa habari ya wanawake, hatuwazi kwa habari ya zinaa, tunawaza kwa habari ya kazi na kufanikisha na kuwatetea watu wengine wanaoonea, kwa sababu maagizo wanatuagiza katika ile Isaya kwamba jifunzeni kutenda wema, wateteni wanaoonewa, wapeni yatima haki yao na wajane haki zao. Kwa hiyo ni watu ambao tunafarijiwa tu na neno la Mungu na kutenda mema na kuwatetea wanaoonewa. Kama leo hii nilivyokuwa nasikia kwamba kina Bukusi wameitwa kwa Alasio wa Mbeya. Sisi Rais Samia baba yetu aliongea na sisi bado tunaendelea kuongea kwamba mbona huyu Alasio anatusumbua sana huko Mbeya, anatusumbua. Yaani usionekane ni mtu tu ambaye unasimama na haki basi ameshakuita na atawakalisha leo tunajua mpaka usiku.
Tunajua tunafanya kwa ajili ya kukomoana, lakini yuko Mungu ambaye kwenye hiyo nyumba ya Andrew Kantimbo atapita, atapita Andrew Kantimbo kwa hiyo nyumba yenu atapita, ataleta madhara, vifo na ubaya mwingi, kwa sababu maandiko anasema dhiki na shida na mabaya na kwa sababu na mabaya na namna nyingi za dhiki na shida zitapita kwenye nyumba zenu kwa sababu ya uonevu na ubaya ambao mnaufanya. Tunasema uonevu kwa sababu sio sawa ambao mnayafanya. Maandiko ya Isaya 35 mstari wa kwanza nasema, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi, litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Utauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo. Sikia maandiko ambayo lengo langu lilikuwepo. Anasema hivi katika ule mstari wa 4, anasema waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja kuokoa ninyi. Atakuja na kisasi, lakini pia tu atatulipiza kisasi yale machungu ambayo sisi tulikuwa tunaumia dhidi ya baba yetu kukaa jela. Nyie mtena mtakaa jela, nyie na wake zenu, nyie na watoto zenu, nyie na familia zenu na wazazi wenu, mtaenda mtakaa jela. Na pia atatulipia kisasi, naye Mungu aje kuhukumu katika nyumba zenu. Madhira, magonjwa mabaya yote ataambatana na nyie milele na milele katika vizazi vyenu, kwa sababu tu mmesimama na kuipinga haki na kubadili uovu na kuifanya kuwa uovu na kufanya kuwa haki, na haki imeifanya kuwa uovu. Yaani mmebadili, mko mnafanya majaribio makubwa sana kumbadili Mungu awe shetani na shetani awe Mungu. Lakini sisi ni wale ambao tunaamini katika ushindi ambao utapatikana kwa neno la Mungu tu. Tunaamini katika haki, hatuamini katika namna yote. Iwe ni tutakufa, mtatua, mtatutesa, mtatuweka magerezani, lakini hamwezi mkabadili hali zetu za ndani ya kwamba tuubadili na sisi uovu tuite kwamba ni haki, kwa sababu tu wakina Andrew Kantimbo wenyewe tuona vyeo vya uhalasio. Never forever, never forever. Ni kweli mkija sio kama tutakuwa tunacheka, ni kweli tunakuwa tunalia, tunaumia kwa sababu ya yale mabaya ambayo mnatutendea, lakini bado hamtabadilisha hali tulionayo kwa imani tulionao kuhusu Mungu na uelewa tulionao kuhusu Mungu. Lakini sisi tunasema acha inyeshe. Acha inyeshe, hata kama acha inyeshe, mambo yanabadilikia popote, na Mungu atakuja wakati na saa ambayo ataona vyema ya kwamba huu ni wakati ambao ghadhabu na kilio cha Watanzania kimefika mwisho, kwa sababu saa hizi waovu ndio ambao mnajigamba na kutawala hapa mjini, ya kwamba mnaweza mkamfungulia kesi mtu yoyote, mkamfanyia chochote, yani mkamuonea, mkamshtaki na kumfunga, hata kama atakuwa ameenda kulalamika, kwa sababu mahakama, polisi, magereza vyote viko upande wenu, bunge na mihimili yote ya serikali vyote viko upande wenu. Tukilalamika watu wenye haki, watu kule Kilosa wakilia kama huku mwekezaji anatuonea, hamna anayetokea kuongea. Watu wakilia Bagamoyo, hamna anayetokea kuongea. Sisi tunaamini ya kwamba mchungaji wetu amelalamika, hamna mbunge, hamna rais, hamna waziri mkuu, hamna waziri aliyetokea kuongea. Sisi ni wale ambao tunaamini kutetewa na Mungu tu. Tunaamini kutetewa na Mungu. Ni kweli tena magerezani, lakini tukiwa kule kule magerezani tutakuwa tunaamini kutetewa na Mungu tu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, kwamba itengenezeni njia ya Bwana, sheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Na ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule asumbuliwaye mahakamani, ni heri mtu yule anayefungwa, ni heri mtu yule anayeteswa, kwa maana akapata kupumzika baada ya tabu zake. Atazama mwana wa Adamu yu karibu kuja. Na hii ndio maana ya neno Maranatha. Amen.